Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri katika maeneo mbalimbali ni kwamba wazazi wa vijana waliokamatwa wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z walipokuwa wakifanya uharibifu katika klabu ya mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi wanamwomba mbunge huyo kuwasamehe vijana hao. Vijana hao 12 wamezuiliwa rumande miezi 2 sasa, huku wengine ambao ni wanafunzi wakilazimika kukatiza masomo yao kwa sasa. Mwanahabari wetu John Wanyama anatueleza mengi.
Wakati wa maandamano yaliyofanyika katika jiji hili la Eldoret na vijana wa Gen Z, wengi waliwakamatwa ambao inakisiwa kwamba walihusika kwenda pale kwenye klabu ama sehemu ya burudani ya Mheshimiwa Sudi, ambao wanasema kwamba waliweza kuiharibu kabisa. Takriban vijana 12 walikamatwa na sasa wanaozea hapa katika rumande ama ukipenda katika jela. Wazazi wao wamejitokeza na kusema kwamba wanamuomba Mheshimiwa Sudi aweze kuwasamehe jinsi alivyosema kwamba amewasamehe na waruhusu warudi nyumbani.
Bwana Sudi, hatuone huruma, vijana wetu wanaumia huku ndani. Tumekuja kila mara tukitoka kazini zetu tukiambiwa tunakuja kuona mambo yako sawa, lakini tunaendelea bado kupelekwa hivi na hivi, so hii kitu imetuma sana.
Watoto amekuja kukaa, tumekuja kotini karibu mara nne, lakini tunasongeshwa mara sikuja saa 8, mara saa 10, wakati tumeshindwa, kwani hii kesi inaenda namna gani?
Jambo moja kwa Oscar Sudi, alienda kwa media akasema ati amewasamehea. Tunaomba hiyo venye alisema amewasamehea, tunaomba awasamehea ukweli. Kama tulimkosea mahali pia si tunaomba msamaha na pia atusamehe.
Ambao tumezungumza nao wanasema kwamba ni uchungu kuona vijana hao wadogo, licha ya kwamba wanakiri huenda waliweza kutekeleza makosa hayo, kwenda kukaa na kuchukua muda mrefu katika mahakama na pengine kuzuiliwa kwenye rumande. Wanasema kwamba ndoto za vijana hawa pengine sasa zimeanza kufika mwisho, kwani kesi zao haijaanza.
Lakini sisi tunashangaa, anasema alisamea, lakini watoto wetu bado wako ndani. Tunashangaa nini inaendelea, eh? Na tangu waingie huko ndani inaelekea miezi 2 na kesi haijawahi anza.
Ukisema 300,000, vijana wengine hapa wazazi walikufa. Kuna kijana mwenye ameshikwa hana both parents, anakaa na auntie. Huyu uta expect atoa wapi 300,000?
Sudi, tunaomba Sudi aone huruma. Kama accident kama hiyo ilifanyika, yeye mwenyewe ajue tu mambo huwa yanafanyikanga kila mahali Nairobi, kila mahali vitu ilikufanyika, lakini sasa yeye amefunga yake. Tunaomba tu asamehe watoto.
Sudi, ninakuomba tafadhali come in, kuwa na utu. Wewe ndio kama baba ya hao walikuchagua na wakakuweka kama mheshimiwa, na kama walikuchagua kama mheshimiwa, rudi chini, samaha vijana hawana mapato, ni vijana wadogo.
Sawa, kuna wengine kama ndugu yangu Daniel Luta ambaye pia ako hapo ndani, ni amemaliza form 4 last year. Ni kijana ambaye alikuwa anajituma, alikuwa anafanya usafi pia huko ndani, alikuwa akiandikwa usafi.
Nataka kueleza Sudi ya kwamba hawa ni wazazi, na investigation na research yenye nimefanya ni kwamba wengi wanatoka area yako mali walikupigia kura. Sudi, kuwa kiongozi, tetea hii watu ama hii familia na kuwatetea ni ya kwamba reconcile nao, na nafikiria Raila, Honorable Raila na Ruto walipatikana na condition ile kwa kwanza reconciliation ikuwe pale na watu wasamena na wale wenye walikuwa wameshikwa vijana wawachiliwe. Sasa tunataka hii example ilikuwa hata hapo Uasin Gishu, isikuwe Nakuru, Nairobi, wapi watu wamesamehewa, lakini ukikuja Eldoret au vijana bado wamewekwa kwa custody.
Iwapo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi atasikia kilio na kuitikia wito wale ambao wanamuomba msamaha na kuwaokoa vijana hawa, basi ni swala ambalo pengine ni ngoja ngoja na kuona iwapo litatimia au la. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.